Ashhadu an la ilaha
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
la hawla wala quwwata
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salatu al-qa'imati min salatu al-fadila shahada sallallahu alaihi wasallam. Inshallah swali inshallah dakika 10 na baki inshallah. Naam.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama nakuya tu ya maurungi Sheikh.
Ya nini?
Maurungi.
Maulidi.
Eh? Mairungi.
Ah, mairungi. Sawa sawa.
Ni haramu, ni halali?
Mairungi unaweza kama ni halali haramu. Sasa kuhusu mairungi, wanachuoni wengi wanaharamisha.
Mana?
Haramisha. Wanaharamisha wanachuoni wengi kutokana na hali yake. Unajua tulisema ni qiyas wale okay, wenye nitakuletea wenye wanaharamisha kwa nini waliharamisha, na wengine wakitumia kama mubah, yani ruhusa, isipokuwa kwa hali fulani ndio inakuwa haramu, sio? Sasa inaharamishwa kutokana na hali inampeleka mtu distraction, hivyo kitu yote inakupeleka nje ya utu wako normale, ya ile personality yako normale, inakuwa ni haramu. Ya pili nayo ikawasaidia hivyo hivyo kusema hapana, mtu akitumia inapeleka wengine, anakuwa na hali ya ulevi ndani yake. Wakati mtu anaanza kufikiria jambo na impossible, anafikiri iko ashajenga nyumba hewani. Kweli ndio mimi nishaishi na wenye kula mara nyingi hapana 50, 85% kwanza ibada wanakuwa na mbali na ibada. Ndio kunaweza kuwa 15% wanakula na wanafanya ibada. Ukaishi na wale vile vile, sawa, atakuwa na upungufu fulani fulani ndani yake. Hakuna mtu kamilifu, hakuna mtu mkamilifu. Itakuwa hata wewe hutamwamini. Hasa fikiria unakuwa hali huyu mtu anakula mairungi na huyu unakuta mwenye kula mairungi hatangulizwe. Unaona kama inamtoa katika utu wake. Sasa wale walioharamisha walitoa hoja kama hizi zinampeleka mtu kumtoa katika eta yake normale. Na pombe zinatoa mtu katika eta yake normale, ndio kiasi walipeleka huko. Wakati unakunywa vitu ya kulevya inakutoa kwenye eta yako normale, na hii nayo inakutoa katika eta yako normale, ndio wakapeleka nayo kiasi ya kuharamisha. Lakini wenye wanasema ina ruhusa, yani mubah, yani kitu tu mubah kama chakula tu. Hoja yao ni nini? Hoja yao wanasema haina madhara yote. Hoja yao ni dhaifu. Ndio kuna wanachuoni walikuwa wanatumia mairungi. Kuna wanachuoni kabisa walikuwa wanatumia.
Na hapa Goma.
Napo iko bashe wengine banakula bashe. Banakula kabisa.
Na hapa Goma.
Haya.
Sheikh.
Jua hiyo Sheikh, nimekushawahi ingia fasi sehemu wanazikula, wallahi nikalewa.
Naam.
Nafika vitu gani? Ndio mara kwanza mimi kuvijua hata hiyo majani. Wananiambia sasa ndio mairungi, subhanallah.
Bo, lakini ukaangalia haipeleke mtu kiheshima kusema kweli. Tuache kwanza uharamu. Haipeleke mtu kiheshima.
Sheikh, nina ushahidi Sheikh. Mimi personnellement mu age ya 15 ans niliwahi kuila, lakini zamu wa kwanza, Bilali wa kwanza wa msikiti wa ofisi, marehemu maskini aishafariki Hussein, alikuwa na ile ilikuwa kama chakula.
Naam. Naam. Allah rehema amrehemu.
Ule jamaa na gisi niliishi naye, sikuwahi ona siku analala.
La ilaha illa.
Alikuwa anaianza kumaliza swalati ishai mpaka gisi butakucha anaazini na hata lala.
Kalfa. La ilaha.
Lakini ikafika wakati moja kama nyinyi mnalala msikitini kwa ibada nini, wakati yeko anazila, kumbi zamani aliwahi fanya aksida munani kwenye boti, watu wote wakafa, yeye akawa parmi wenyewe walinusurika. Sasa unamsikia tu bwana, sasa namna gani jamani bwana, nyinyi mlifariki, mimi ningali mzima, sasa mnanitakia nini?
Anakuwa ananiumiza.
Zina maeffet secondaire mingi negative. Negative kabisa. Na wenye walisema kama inajuzu, walisema inasaidia mtu kuhifadhi. Unasikia? Unajua shetani vile vile anatumia njia zake, anatumia njia zake kukutoa katika njia ya ibada. Shetani hakuja kwa sura mbaya wana. Sawa. Kwani kwenda kuzini ni uchungu mtu anaenda kusikia kule? Sawa. Si ni mambo mwenye kunywa pombe anasikia utamu, mwenye kwenda kuzini anasikia utamu. Yaani shetani kila kitu anapambia ni mtu. Hata ile watu wakamwambia inatusaidia kuhifadhi mtu usiku halali anahifadhi Qur'ani. Kwani hao wenye hifadhi Qur'ani bila kula mairungi hawahifadhi?
Na bangi she.
Eh?
Kuna tofauti gani na bangi?
La, okay, sasa ile tofauti na bangi mpaka mtu mwenye ashikwa. De toute façon nafikiri bangi iko juu yake zaidi. Juu bangi ni kama kulevya kabisa. Hii hailevi direct. Hii mairungi haileweshe direct nafikiri.
Bangi inaleta na wazimu pale.
Hata mairungi inaleta na wazimu. Inafikia hali fulani inaleta na wazimu nayo. Na mairungi hii. Sawa. Sasa ni vitu mauraibu yenye inatakikana unajitia nazo mbali. Sawa. Hata marafiki, wewe una rafiki mwenye kuzoea hii mauraibu yote, bora unakuwa mbali naye. Hata wenye kula, mimi najua wengi wenye kula, wallahi yeye mwenyewe hakubali watoto wake wazile. Mimi nawajua watu wengine anazila, hakubali watoto wake waile, hakubali ale mbele ya watoto wake. Yaani anaona ni aibu. Sawa. So unaona ni jambo yote mbaya. Hasa inatakana kuwa nayo mbali. Naam, naam. Naona huyu jamaa alitaka kuuliza, yara wala kisha uniulize nawe.
Mimi nilikuwa na swali mbili tu fupi fupi. Moja, nilikuwa nataka utupatie ma example ya mambo ambayo ni makruh.
Manini?
Example ya mambo ambayo ni makruh. Example, tupatie mifano
Makruh mbili, unataka mbili peke yake, sawa?
hata mbili.
Hata mbili. Makruh sisi yenye tushaanza kuwa na nywele nyeupe hivi. So nywele nyeupe hivi. Nianze kuzitoa nionekane kijana kila siku. Makruh. Suna kwa Uislamu nywele kisha kuwa nyeupe hivi, kuitoa hivi ni makruh kutoa. Yaani naweza zichambua kwenye salon de coiffure wazitoe moja moja, nirudi tu kijana kila siku. Mpaka lini utaishi kijana?
Sasa Sheikh,
Sasa moja, hii ni moja ya example moja. Suna ni vipi? Kisha kwa hivi ukitaka kuzichanger couleur, inaruhusiwa kuchanger couleur sauf noir. Na kuzitoa hivi ndio makruh. Inaruhusiwa uzichanger couleur yote unataka, rouge au couleur nyingine, lakini hapana noir. Gisi to wa politicien africain wote. Mtu alikuwa politicien, wa politicien wote Afrika kuna wanakuwa na nywele mweupe. Lakini Barack Obama anaingia ku pouvoir alikuwa na 46 ans, anatoka na 56 ans, sio? Nywele yote ishakuwa mweupe. Wa president africain anaingia ku pouvoir na 60 65, nywele yote inakuwa mweusi. Uislamu inakataza kitu yote ya kukudhuru. Kitu yote ya kukudhuru inakuwa haramu. Kula si ni mubah, kula ni kitu ya ruhusa. Ukila sana ukashiba sana haramu. Unaona vipi nenda? Ndio inaitwa makiasi. Ya tushamaliza mbili hizo.
nilikuwa swali mbili Sheikh.
Si
Nilikuwa swali mbili.
haya.
Nilikuwa nataka kwa ile jambo wanasema kitu ambacho tunaita hii mairungi, mfano ambao wanatoa. Nimecomprendre kwa ile kama kila drogue ni vibaya. Sasa kuna baadhi ya madrogue watu wanaitiliza juu ya kuaméliorer macapacité intellectuelle, haiko ya kufanya fu, mais unakuwa unatumia ile unakuwa na macapacité donc inawasa ile cerveau kuna élargir, unakuwa na weka vitu ya mingi. Na mfano ile drogue ndio cannabis. Sasa Muislamu anatumia ile drogue ile, nayo itakuwa katika haramu ama vipi?
Kuna regla katika fiqh inasema maharima kaliluhu kathiruhu haruma kaliluhu. Kitu yote inakatazwa, inaharamishwa ukubwa yake, inaharamishwa udogo yake. Ule unasema ya kuongeza makapasite ndio itakupeleka vile vile kutoka katika maisha yako normal. Pourquoi ma Jeux Olympiques wakakukuta ulitumia ile mambo unazungumza? Pourquoi ni haramu kwa mambo ya Jeux Olympiques? So unajua, mnafuata ma Jeux Olympiques nafikiri.
Wewe ndio ifuatayo.
Sawa. Pourquoi kule ikiwa kule ni haramu au la kwenye dini itakuwa ni haramu? Kwenye kule zinaharamishwa, maana yake kwenye dini ni haramu. Kila kitu inaharamishwa katika dini, kubwa yake na ndogo yake ni haramu hivyo hivyo. Sawa.
Sawa.
Ya mwisho huku tu
Naam. Hapana shehe. Nitaka niulize tu nia ya kunawa janaba.
nia kuna janaba. Kuhusu nia, mahali ya nia ni moyoni. Usijisumbue sana mambo ya nia.
Wenye wanaenda kusoma watajifunza wahifadhi kwa Kiarabu, alhamdulillah. Na wewe unataka kuhifadhi kwa Kiarabu, alhamdulillah. Lakini sikujisumbua sana. Una mambo mingi, hata dua nilisoma dua ya kuingia chooni, nilisoma Kiswahili. Si lazima ulete Kiarabu. Wewe ulishaelewa maana yake Kiswahili, leta Kiswahili hivyo hivyo. Sawa. Dua ya kuingia, nia ya kuoga janaba, na waitu rafa alhadath alakbar. Na rafa alhadath alakbar. Na au nawaitu ghusl janaba. Na natia nia kwa Kiswahili, si lazima Kiarabu. Natia nia ya kuoga janaba, natia nia ya kuoga osho iliyokuwa nzito au kubwa zaidi ya dini, ya wajibu, ya obligatoire.
Haitakulazimisha uitamke.
Bo hailazimishwe kutamuka. Kutamuka ni bo, hiyo yote nia mahali pake ni wapi? Moyoni, moyoni. Lakini mtu akatamuka si makosa, ni suna. Kutamuka ni suna, lakini mahali pake ni roho. Kuna ile mambo unakuja mambo mingi itakuja kwenye maswala, tutakuja kwenye swala mambo ya mania. Au hata kwenye udhu itakuja mambo ya nia. Oh, lazima okay. Wazee walikuwa na sisteme moja walikuwa nayo wazee waliopita. Angalia wazee wote walipita, wengi hawakusoma. Hata mzee wangu hakusoma dini, lakini anajua jua mambo ya dini. Alijua vipi? Alikuwa akisikia generalement. Au wenye wanatoka fikiri Kasongo wanajua, walikuwa mambo mengi wanasoma kwa sauti. Sawa. Na wewe tu farodha sijui nini na nini nini. Yaani inakuwa kama wako wanafundishana. Sasa unakuta na mwenye alisoma dini na mwenye kusoma wote wanafanya nini? Wanajua. Watu wanatoa dalili hivyo ya kusaidia wale wenye. Jua haiko kila mtu ndio ataenda kusoma. Haiko kila mtu ataingia kwenye bank kusoma. Sasa inasaidia mtu. Kitu iko très très important ni wewe nia, unapoenda tu unajua naenda kuoga janaba. Ile siko ndani ya roho, ile inatosha. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma faqina fi din.